Wachokonozi.
Kwa hiyo sasa tunaishi na nguvu ambayo hatujajua kuitumia.
Yes.
Watu wanaojua kuitumia
Wana uwezo wa kuitumia in a positive way au in a negative way.
wana uwezo.
Yes.
Sasa ikapewa lebo.
Sasa wewe wakiitumia in a negative way na hauwezi kublock hizo nguvu zikija in a negative way, unasema umelogwa. Kumbe ulitakiwa ujifunze, hivi nikitumiwa nguvu hii nawezaje kuibadilisha? Sasa itakiwa utafute ujuzi, sio tu unakemea shindwa.
Ujuzi.
Nishindwe nini? Unashindwa nini?
Hizo ni vocab.
Huo ni upumbavu. Yaani unapoanza kukemea shindwa. Ukisafiri gari za public ikishika brake tu, shindwa shetani. Acheni ujinga huo.
Shindwa pepo.
Unatakiwa uwe na uelewa kuconvert hizo situation.
Kwamba bana imetokea sasa nitulie.
Yes.
Baada ya kutulia nione gari inaelekea upande upi.
Yes. Sasa hiyo ndio challenge ambayo tuko nayo kwamba watu mindset zetu zimekuwa narrowed.
Au kuna utegemezi.
Na ndio hiyo shida, mindset zimekuwa narrowed kwa sababu watu wametengenezewa utegemezi.
Huku ndani yao wana uwezo wa kufanya kila kuja ndani.
Wana kila kitu, wao ndio alfa na omega, lakini wanamtegemea alfa na omega mwingine ambaye hayupo wa kutengeneza.
Yeah.
Sasa watu unajua ni wajinga. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Ndio maana ukiwaambia watu wa dini, dini zinafanya watu kuwa pumbavu na nchi zinazidi kurudi nyuma. Mtu mwingine anaona kama vile unaongea trash. Ni ukweli, kwa sababu dini zinakufanya unakuwa tegemezi wa kitu ambacho huna hakika kama kipo. Lakini in reality wewe ndio alfa na omega.
Lakini
Wewe ndio unazaliwa na wewe ndio unakufa.
ni wewe mwenyewe.
Wewe ndio unalala na wewe ndio unaamka. Nobody is there.
Labda kuna mtu mmoja kuna nguvu ya kuamsha.
Nguvu gani imeshakuja ikakuamsha kitandani? Kwani ukiamua kulala nini nakuja kukuamsha?
Hakuna.
Sasa ni upumbavu tu, mindset ndogo.
Kwamba
Dini zinafanya watu mindset inakuwa narrowed. Na ila siwalaumu, ni kwa sababu dini zimetengenezwa katika upeo wa chini wa tatu wa theolojia. Kwa hiyo esoteric meaning ambayo iko kwenye level ya saba ya theolojia watu wengi hawawezi elewa. Wanaelewa hapa kwenye mipaka, boundaries, mchungaji, shehe. Hapa ndio upeo wao wa uelewa unaishia. Yes. Kwa hiyo wanatengenezewa mentality ya kuwa tegemezi. Alafu kwa sababu wamekuwa tegemezi wametengenezewa adui. Kwa hiyo kitu kikija kinyume na wao tayari ni shetani, tayari ni mapepo.
Wachokonozi.
hebu turudi hapa kwamba kwa nini nguvu watu wote hatuijui?
Yes. Hauijui kwa sababu hujawahi kuamua kujifunza na hujawahi kupata watu wa karibu wanaoijua wakufundishe ili uelewe.
Wengine labda kuna uchoyo kwa sababu mbona injili inaendelea
Sio uchoyo, inaenezwa kwa sababu ni kitu cha kipumbafu. Nimekuambia hivi, ili tukufiche mambo ya msingi tunayawekea negativity. Ili tukulishe mambo ya kipumbavu tunayawekea positivity. Ndio maana jando na unyago tulikuambia ni ujinga. Tukakwambia nenda shule, uwe graduated, uliwe.
Uliwe
Tukakwambia shule ni kitu kizuri, unaenda kuwa programmed. Lakini tukakwambia jando na unyago ni kitu kibaya, usiende, ni mambo ya mila na desturi hayafai.
desturi za watu,
Lakini baadaye ukimaliza shule ukirudi mtaani, panakutaka uwe na jando na unyago.
kwa mfano kwenye
Ukianza kuwa na watoto na familia, inakutaka uwe na jando na unyago.
namna ya kuwalea
Namna ya kulea watoto, ufundishwi shule, unafundishwa jando na unyago. Sasa tena unasema mambo yalikuwa mabaya. Ndio hicho nakwambia hivi, watu wakitaka kukutawala, yale mema wanayowekea negativity na yale mabaya wanakuonyesha ni a positive way.
kwamba yako namna hii
Yes. Kama walivyotuambia kwamba sisi tulichukuliwa utumwani. Si kweli. Sisi hatujui kuchukuliwa. Hii ni negative frequency unasetiwa ili uone ni kweli ulichukuliwa utumwani.
Kwa nitakuwa urudi
Unatakiwa uelewe ni kweli hii inaambiwa katika frequency ipi. Kwa hiyo chochote ambacho unaambiwa ni negative way kwamba ni kibaya kiuhalisia, hicho ndio unatakiwa ufuatilie kuliko kile ambacho unaambiwa ni kizuri.
ndio kibao nitakuwa
Ila kwa sababu watu wengi wanasikiliza kwa upeo wa wapumbavu, hawasikilizi kwa upeo wa juu wa uelewa.
Kuna ukiambiwa usizini inabidi utafute namna ya kuzini.
Lazima ujue kwa nini naambiwa nisizini, na kuzini maana yake ni nini.
Kwa hiyo inabidi uzini.
Lazima ujue kuzini maana yake ni nini, sio tu kuambiwa usizini.
Kufanya tendo la kuingiliana na mwanamke ambaye hamjafungamanisha.
Alafu huo ndio upumbavu, wanasema tendo la ndoa, na mahusiano mengi yalipata shida hii swala ilipokugeuka kuwa tendo. Unajua maana ya tendo? Tendo ni kitu cha kutumia nguvu. Unasema tendo la ndoa. Hakuna tendo la ndoa.
Nini action lakini?
Si hakuna action. Unafanya action kwa sababu umelishwa kwamba lile ni tendo, na unatumia perception ya kiume kwamba lile ni tendo. Ile sio tendo, ile ni burudani. Kwa hiyo haihitaji nguvu, inahitaji ujuzi.
Kwa hiyo ni burudani ya ndoa au ni
Sio ya ndoa.
Ni burudani ya mwili na ulimwengu.
Turudi hapa kwenye issue ya nguvu. Sasa tunamaliziaje kuhusu uchawi sasa?
Ninachoweza kusema ni kwamba Hakuna kitu kinaitwa uchawi.
watu wajifunze au?
Kwanza tuondoe vocabulary.
Ayo.
Hakuna kitu kinaitwa uchawi. Kuna nguvu. Ndio maana wanakuambia magic.
Certain kind of power.
Yes, so certain kind of power, the real power.
The real
Kuna nguvu ambayo ipo, ambayo unaweza ukaitumia in a negative way au in a positive way.
Kila mtu yuko nayo ndani au iko inaelea angani?
Twende studio.
Wachokonozi.